Kama wewe ni mhanga wa kukatishwa tamaa, wa kuambiwa maoni ambayo yanakurudisha nyuma, ambayo yanakufanya usijiamini, ambayo yanakufanya usijione kwamba unastahili kuishi maisha ya ndoto zako, this is the video for you. Stay with me. Leo niko hapa kwa ajili ya kukumbusha kwamba tafadhali sana usikatishe au usifanye maamuzi ya kuzuia au usikubali kuzuiwa na maoni hasi ya watu wengine kuhusiana na kesho yako, kuhusiana na hatima yako, kuhusiana na maisha ya ndoto zako. Nitakupa sababu tatu kwa nini ninaamini hupaswi kuruhusu maoni hasi ya watu wengine yasikurudishe nyuma, ukashindwa kuishi maisha ya ndoto zako, ukashindwa kuliishi kusudi la Mungu, ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Sababu ya kwanza, okay, kabla sijasema sababu ya kwanza, I'll be looking at my notes just ili nisitoke nje ya reli. Kabla sijakupa sababu ya kwanza, nadhani ni muhimu sana kukuelewesha kwamba it's unfair wewe kukatisha ndoto zako, kuto kuiziishi ndoto zako, kuto kuliendea kusudi lako kwa sababu ya maoni hasi ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anasema kile ambacho anakifahamu. Kila mtu anatoa maoni yake kulingana na ufahamu alionao, uelewa alionao, taarifa alizo nazo, exposure aliyonayo. Sasa I don't think kama it's fair wewe kufanya maamuzi makubwa namna hiyo based on maoni ya watu wengine, kwa sababu nakuja sasa kwenye sababu ya kwanza. Kwanza kabisa, aliyeweka hayo maono, aliyeweka hizo ndoto, aliyezipanda hizo ndoto ndani yako, sio wewe wala sio yeye. Huyu ambaye anazungumza hasi, huyu ambaye anakukatisha tamaa, huyu ambaye anakurudisha nyuma, aliyeweka hizo ideas, hizo ndoto, hayo mawazo ya kufanya vitu fulani vikubwa vikuu ndani yako ni Mungu mwenyewe aliyekuumba. Alright, you have to really really remember that. Kumbuka Yeremia 1:5 inazungumzia habari za kwamba alikujua kabla hata haujafanyika kiumbe halisi ndani ya tumbo la mama yako. God knew you hata before hujawa formed, he knew you. Alikujua kabla hata hujawa kitu, hujawa mtoto, hujawa nafsi hai, hujawa kiumbe really. God alikujua, Mungu alikujua. Sasa kwa nini unarudishwa nyuma na maoni ya watu ambao hawakushiriki katika kukuumba wewe? Hawana mamlaka ya kuamua uishi maisha ya aina gani, kwa sababu sio wao waliokuumba, sio wao waliokuweka hapa duniani. I need to understand that. It's very, very, very important uelewe aliyeweka hivyo vitu ndani yako, kwa sababu aliyeweka ndani yako ndio atakuwezesha. Neno la Mungu linasema kuna mahali ya kwamba aliyeanzisha kazi hiyo ndani yako ndio atakayekamilisha hiyo kazi. Whatever it is that you're trying to build, just trying to create, hicho ambacho Mungu amemweka mzigo ndani yako ufanye, go do it, kwa sababu yeye aliyekiweka ndani yako, yeye ndio atakayekupa uwezo wa kufanikiwa na sio maoni ya watu wengine, okay? Sababu ya pili, lazima uelewe kwamba wewe na hao watu ambao wanazungumza hasi, wanakupa maoni hasi, wanakuambia huwezi, wanakuambia hujui, you will never succeed, ni two different people. Hata kama ni kundi la watu, you are unique, you are different. You're two different and unique human beings. Huwezi kuruhusu failures au kushindwa au makosa ambayo yaliyofanya wao waamini kwamba huwezi yakuzuie wewe. Basically, I think hao watu wana project fear, wana project kushindwa kwa sababu wao walishindwa, kwa sababu historia walionayo maybe katika ukoo, katika familia, katika nchi, pengine hata katika bara au hata duniani kote kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa katika hilo jambo. Just because kumekuwa na record ya failure haimaanishi na wewe ufeli, because you're different. You're not them. Wewe sio wao. You have to understand that. Wewe sio wao. You're different. Okay? That's very important for you to understand. Lakini pia sababu ya tatu, sidhani kama ungependa miaka mbele huko nyuma uanze kusema ningejua, ningefanya hivi. Utajikuta unabaki unaomboleza yale maisha ambayo pengine ungepaswa kuwa umeyaishi, pengine ungekuwa unayafanyia kazi. You will be left grieving the life that you could have lived. Utabaki tu na ninge, na hakuna kitu kibaya kama ninge, because ninge is regret. Ninge huwezi kurudi nyuma.
Ndo imeshatokea, ndo umeshatoka, ndo hujafanya, years zimepass by, hujafanya kile ambacho ulijua ulipaswa ufanye, and then hata ukijaribu kufanya inakugharimu zaidi, kwa sababu maybe you don't have the time kama ambavyo ulikuwa nayo a few years ago. Pengine hauna tena pesa kama ambazo ulikuwa nazo kipindi cha nyuma ambazo zingekusaidia kufanya hivyo vitu. Pengine hauna nafasi, I don't know, maybe you have too many responsibilities. Lakini if you take the step right now, hautabaki kwenye majuto ya oh, ningelijua, laiti ningelijua ningefanya. You have to listen to this. Ngoja nikwambie kitu. And let me read it ili nisije nikakosea. What God says and sees in you should always supersede human opinions. Kile ambacho Mungu anasema, anawaza kuhusu wewe lazima kivuke, yani kiwe juu ya maoni ya wanadamu. Because guess what? Mwanadamu hakukuumba, hana uwezo wa kukuumba, wala yeye sio aliweka hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako, sio yeye aliyeweka hizo dreams, the ideas. Listen, you're not crazy. You're not crazy kwa hizo ideas, kwa hizo interests ulizonazo, kwa hizo imaginations. Yani kuna muda unakaa pengine you keep imagining maisha yangu mimi, yani naona kabisa yako namna fulani, najiona nikifanya hivi, najiona nikiwa namiliki hiki, najiona nikiwa I'm creating this, I'm building this. That is possible for you. I'm here to tell you, niko hapa kukutia moyo kwamba that is possible for you. It can happen for you. Inawezekana kabisa that to be your life. Inawezekana kabisa hayo yakawa maisha yako, okay? You're not crazy. Ninachoamini is this. Hizo imagination na ideas ambazo unaziona zinasumbua akili yako, zinarudi kwenye akili yako tena na tena, time and time again. I believe huyo ni wewe ambaye anazungumziwa katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa tano kwamba you existed before hata hujawa kiumbe halisi. Mungu kuna mawazo alikuwa anawaza anakuwazia kuhusu wewe. Kuna vitu ambavyo alishapanga utavifanya. Mungu ameweka wito ndani yako. Mungu anasema katika ile Zaburi Psalm, nitasoma kwa Kiingereza Psalm 139 kwanza ile verse 16 anasema, "You saw me before I was born. Every day of my life was recorded in your book. Every moment was laid out before a single day had passed." Verse 17 anasema, "How precious are your thoughts about me, O God. They cannot be numbered." Listen, your life existed hata kabla wewe mwenyewe huja exist. I believe the ideas, the imaginations ni wewe ambaye Mungu amemkusudia, amekuumba uwe, ambaye constantly anakuita, anakuvuta urudi kwenye alignment ya kile ambacho Mungu alikusudia uwe. So you're not crazy. Hauko crazy kwa hizo imaginations, hizo ideas, hiyo hatma, the future that you know you deserve, the future that you know you're supposed to be living. You're not crazy for that. It is very real, ni halisi. Just go for it. Seek the Lord na Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Okay? Thank you so much for listening. Take care and bye.